Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu, shabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu tena kwenye chaneli yetu, tuongee machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Na hii ni wiki nyingine, wiki mpya, Jumatatu tulivu kabisa, ambapo weekend imeisha na weekend yetu naweza kusema kwamba imeisha vibaya kwa sababu hatujapata ushindi katika mechi muhimu ambayo ilikuwa mechi ya kwanza ya Ruben Amorim, ambapo kila mtu alitarajia kwamba tunaweza kupata ushindi katika mechi hiyo, lakini kwa tukio baya mechi hiyo imeisha kwa sare ya goli 1-1. Katika video hii nitaongelea machache kuhusu mechi hiyo, jinsi ambavyo mambo gani tumefanya vizuri na pia tulikosea wapi, na kile ambacho nahisi kwamba tunaweza kufanya improvement kuelekea mechi ambazo zinafuata, na kile ambacho nimeona kuhusu kocha wetu mpya Ruben Amorim baada ya kuona dakika 90 za mechi ya kwanza ya Premier League. Basi karibu sana, twende pamoja tupitie mechi hiyo. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana, kwa sababu hapa ni mahali ambapo tunakutana kila siku kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United. Basi kwanza kabisa, hebu subscribe hapo chini na pia tuachie maoni yako, lakini pia like na kushare video zetu. Unaweza kutupata pia katika mitandao mingine ya kijamii kama kule Instagram, X na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo United_TZA. Basi karibu sana tupitie mechi hiyo ambayo ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Ruben Amorim akiwa kama kocha wa Manchester United. Mechi ilianza vizuri sana, tuliapproach vizuri sana, nilipenda alivyoanza na mfumo wake ambao tulitarajia ataenda nao wa kuanza na mabeki watatu nyuma, viungo wanne na washambuliaji watatu, lakini tulifanikiwa kufanya vizuri sana dakika chache za kwanza na tukapata goli, na hata yeye alipokuwa akihojiwa baada ya mechi akasema kwamba ile goli walilifanyia kazi mazoezini kupata goli la mapema zaidi, na lingekuwa ni goli muhimu sana kwa ajili ya kuweza kudominate mchezo na pia kucontrol mchezo zaidi. Lakini unfortunately baada ya kufunga ile goli timu ikarudi nyuma na pia ikaanza kupotea na haikucheza tena vizuri. Baada ya hapo Ipswich wakaanza kurudi kwenye mchezo, wakaweza kudominate mchezo, na hata kipindi cha kwanza wangeweza kupata hata goli mbili kama isingekuwa save nzuri sana ya Andre Onana, lakini wakapata goli moja na mechi ikaenda half time ikiwa ni goli 1-1, na tukarudi kipindi cha pili tukafanya mabadiliko, kocha akafanya mabadiliko, akaweka baadhi ya wachezaji wengine, akabadilisha mfumo, lakini bado naona mechi ikawa ngumu na hatukuweza kupata magoli. Alejandro Garnacho kuna baadhi ya nafasi nyingi ambazo amezitumia, ambazo amezikosa, ameshindwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo hii pia ni mambo ambayo tunaweza kufanyia kazi katika mechi ambazo zinakuja. Nataka nipitie mambo, niongee mambo machache katika video hii, niongelea mambo ambayo nimeona ni mazuri katika video hiyo, lakini pia mambo ambayo nimeona ni mabaya au nimeona udhaifu ambao nimeuona kwenye mchezo wa jana na jinsi ambavyo tunaweza kuboresha. Nitaanza na udhaifu ambao nimeuona kwenye mchezo wa jana. Kwanza nataka tutambue kwamba hii ni mechi ya kwanza ya Ruben Amorim. Aina asilimia kubwa ya wachezaji amekuwa nao kwa siku chache sana. Amefanya mazoezi kwa session tatu, mazoezi kamili. Wengine hawakuwepo, walikuwa kwenye mechi zao za timu ya taifa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wachezaji hawakuwepo, lakini pia hata ambao alikuwa nao amefanya nao mazoezi kwa siku tatu tu. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba, lazima tujue kwamba ni ngumu sana kuweza kupata ubora wa kikosi wa mfumo mpya na performance nzuri kwa mechi moja ambayo wamepata mazoezi kwa siku tatu tu. Kwa hiyo hilo mimi nilitarajia kwamba hatutaona mabadiliko makubwa sana kwenye mechi ya kwanza. Lazima tukubali kwamba itachukua muda, na udhaifu wetu ni kwamba timu itachukua muda kuanza kuzoea mfumo huo, kuanza kuzoea intensity, kuanza kuzoea positioning ambayo kocha anaitaka. Kwa hiyo matokeo ya 1-1 sio matokeo mabaya sana kutokana ukilinganisha na mahali ambapo pia tumetoka. Lakini pia tuwape hongera Ipswich kwa sababu wanafanya kazi yao kwa sehemu nzuri na kuweza kupata pointi moja. Huenda pia wangeweza kupata pointi tatu kama Andre Onana asingetuokoa. Lakini jambo la pili, udhaifu mwingine ambao nimeuona, nimeona bado tuna udhaifu kwenye physicality, matumizi ya nguvu na nguvu ya kimwili ya wachezaji. Hili pia ameliongelea Ruben Amorim mwenyewe kwenye press conference baada ya mechi, amesema kwamba tumezidiwa sana kinguvu na hata katika kipindi cha kwanza timu haikucheza kwa nguvu ambayo mimi nataka. Intensity haikuwa kubwa, lakini physicality haikuwa kubwa kwenye timu. Na hili limekuwa ni shida yetu ya siku zote. Timu ya Manchester United imekuwa na udhaifu sana wa nguvu za kimwili. Wachezaji hawana ile physical nature, hawana ile physical spirit ya kuweza kupambana na wachezaji wengine, na hii sana inatukosti sana, kwa sababu katika mfumo ambao anatumia Ruben Amorim lazima tukumbuke kwamba huu ni mfumo ambao unahitaji physicality ya hali ya juu sana.
Wachezaji wana run kwa dakika 90, lazima wakimbie sana, lazima wapress sana, lazima wakabe sana, lazima washambulie kwa nguvu. Huu ni mfumo ambao unahitaji wachezaji wajitoe kwa nguvu nyingi sana. Ni kitu ambacho klabu kama klabu na wachezaji kama wachezaji ambao tupo nao, hali imekuwa ni shida ya muda mrefu sana. Hatuna uwezo huo wa kucheza kwa physicality kubwa namna hiyo, na hili pia limekuwa ni udhaifu wetu mkubwa na ni jambo ambalo lazima Ruben Amorim alifanyie kazi sana. Lazima wachezaji wajitahidi kutafuta intensity kubwa na kucheza kwa physical kubwa zaidi. Jambo la tatu ambalo nimeona ni udhaifu ni lineup. Nafikiri bado Amorim hajapata kikosi chake, na hii ni udhaifu kwa sababu amekuwa hajapata muda wa kutosha pamoja na timu. Ameingia kazini tarehe 11, lakini pia alikuwa na siku kama 4 za kutafuta vibali vyake vya kazi, kwa ameanza kazi siku tatu baadaye, alafu akaanza kufanya mazoezi na timu, na muda ambao ametumia na timu kama nilivyosema mwanzoni ni session tatu tu za mazoezi, na wengine pia hawakuwepo. Kwa hiyo itamchukua muda kupata kikosi chake bora ambacho anakihitaji. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana lazima yafanye, lazima atafute lineup yake ya kwanza mapema, kwa sababu hata Erik ten Hag, hata makocha wengine ambao walipita pale wamekuwa wakikosolewa sana kwa sababu ya kukosa lineup yao ambao wanaweza kuitumia kila siku. Kwa nafikiri Ruben Amorim lazima ajitahidi sana kupata lineup yake kadiri mapema kadiri inavyowezekana. Na inaweza ikachukua wiki moja au mbili au mechi mbili tatu, lakini nafikiri baada ya muda anaweza kupata lineup yake, na hii inaweza ikamfanya aanze kufanya vizuri zaidi. Udhaifu mwingine ambao nimeuona ni spirit ya wachezaji. Mtu kama Marcus Rashford anacheza kama vile hayuko interested, licha ya kwamba amefunga goli, baada ya hapo anajog around, ha track back, afanye mambo ambayo yanatakiwa kufanyika kwa muda sahihi. Lakini pia matumizi sahihi ya maamuzi, kufanya maamuzi katika pindi sahihi. Huu ni udhaifu mwingine ambao nimeuona. Mfano, ukiona mtu kama Alejandro Garnacho ameingia kwenye position zaidi ya mara tatu, position nzuri sana ambazo labda alipaswa kutoa pasi au wakati mwingine alipaswa kufunga, lakini hajawa na accuracy hiyo ya kutoa pasi au kufunga, na hii imetukosti sana sehemu hasa kufanya maamuzi, atufanye maamuzi sahihi ambayo yanatakiwa. Huu ni udhaifu wetu mkubwa ambao tumekuwa nao, lazima Ruben Amorim aufanyie kazi. Kwa hiyo haya ni madhaifu ambayo nimeyaona, lakini hata tuongelee mambo mazuri ambayo nimeyaona, kwa sababu kwenye kila kitu kibaya lazima kuna mambo pia mazuri ambayo yameonekana. Mimi nimependa mfumo aliotumia, hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeona kwenye uzuri. Tumekuwa tukisumbuliwa sana makocha kuja United alafu kung'ang'ania mifumo ambayo wamekuta heti kwa sababu hawana wachezaji ambao wanataka kutumia kwenye mifumo yao. Ruben Amorim amesimamia kila anachokiamini, amekuja na mfumo wake na amejaribu kuimplement mfumo wake. Hilo ni jambo la kwanza zuri ambalo nimeliona kwake, na naamini kwamba akikomana na mfumo wake ambao anauamini, akiwatrain wachezaji vizuri, ana kikosi kipana ambacho anaweza akapata first 11 ambayo inaweza ikacheza vizuri mfumo wake baada ya muda fulani. Kwa hiyo nafikiri jambo zuri ni kwamba ameamua kubaki na mfumo wake ambao anauamini, na hii ni habari njema kwetu. Jambo la pili ambalo nimeona ni zuri kwa kocha huyu ni jinsi ambavyo anafanya mabadiliko mapema kadri inavyowezekana. Alifanya mabadiliko ya kwanza dakika 56 baada ya dakika 56 kipindi cha pili. Hii maana yake ni kwamba sio kocha yule ambaye anapenda kusubiri mpaka dakika 80 kufanya maamuzi na kufanya mabadiliko. Ukiona timu imefeli, kwa mfano tuliona wengi kama uliangalia kipindi cha kwanza midfield ya Casemiro na Eriksen ilikosa sana ubunifu, ilikuwa inapigwa sana mara nyingi, na hata walikuwa wanaweza wanapata sana kwa madhara kwa sababu ya midfield ya Eriksen na Casemiro ni kama iliishiwa nguvu na midfield ya Ipswich. Aliliona hilo na mapema tu kipindi cha kwanza dakika 56 akafanya mabadiliko na kumuingiza Ugarte katika midfield, na kidogo toka hapo timu ikabadilika, ikagain momentum, ikaanza kupress zaidi, tukaisogeza timu ya Ipswich mbele, tukaanza kuwapush mbele Ipswich na tukacheza vizuri zaidi baada ya hapo, lakini tulikosa tu nafasi chache za kutengeneza na kuweza kupata magoli. Lakini uwezekano wake wa kufanya maamuzi ya haraka, kubadilisha formation, kubadilisha wachezaji ni kitu muhimu sana ambacho kwa kocha mzuri anakihitaji, kwa sababu tumekuwa tuna tendency ya makocha ambao wanang'ang'ania ile dhana walioanza nayo, wanashindwa kufanya mabadiliko ambayo yako obvious, lakini yeye nimeona jana alijaribu kufanya hivyo. Jambo la tatu ambalo nimeliona ni tactical changes kutoka kwa kocha huyu ambazo amezifanya katika mchezo huu peke yake. Kama ulifuatilia vizuri, ametumia mifumo kama mitatu hivi katika mchezo huo mmoja. Alianza na mfumo wa 3-4-2-1, yani mabeki watatu, viungo wanne, alafu kuna wawili pale mbele ambao alikaa Amad, ambao alikaa Bruno na Alejandro Garnacho, alafu mbele yake akamweka Marcus Rashford, tukapata goli. Lakini kadiri muda ulivyoenda, huu mfumo ni kama ulizidiwa nguvu. Kipindi cha pili akaja na mifumo mingine miwili, Akawasogeza watu wote watatu mbele, Alejandro Garnacho, Rasmus Højlund na Bruno Fernandes wote wakasogea mbele. Wakati tukawa tunacheza kama 3-4-3 ambayo ipo complete kabisa, lakini akaona pia haijalipa. Na mwishoni hapo alipomuingiza Joshua Zirkzee ni kama alikuwa anacheza na washambuliaji wawili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ametumia mifumo zaidi ya miwili au mitatu katika mechi moja, ikimaanisha kwamba ni mtu ambaye ana flexibility nyingi sana za kuweza kujaribu kutafuta matokeo uwanjani. Kitu ambacho ni kizuri sana kwa kocha, kwa sababu kocha wengi ambao wana mfumo mmoja wanaangalia mfumo huo mmoja, mara nyingi unakuta kuna muda unashambuliwa vizuri, kuna muda timu inakuwa pressed, kuna muda timu unashindwa kufanya mabadiliko, na lazima huwe ni mtu wa kubadilika badilika kulingana na hali, kitu ambacho alifanya. Na ukiangalia kipindi cha pili kwa ujumla Manchester amecheza vizuri, tumepossess vizuri sana mpira, tulipress vizuri sana, tulishambulia vizuri, lakini tukashindwa kutumia na tukashindwa kutengeneza nafasi nzuri za kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo unaweza kuona kipindi cha pili kulikuwa na improvement kwa sababu ya zile tactical changes ambazo alizifanya, na hilo ni jambo zuri sana kutoka kwa kocha huyu Ruben Amorim. Lakini nimependa pia jambo la nne ambalo nimependa ni idea. Alisema kwamba katika mechi zake za kwanza tutaona idea ya kila ambacho anataka kufanya, na kweli idea ile imeonekana. Unaweza ukaona idea ile kipindi cha pili vizuri. Ukiangalia kipindi cha pili dakika za mwisho, unaweza ukaona vizuri anataka timu yake ichezeje. Watu wote wako mbele kuanzia mstari kwenda mbele, wana press wengi sana, wana press zaidi ya wachezaji sita katika box la timu pinzani, na hii ni idea yake ambayo anataka kuicheza. Of course tunajua itachukua muda timu kuweza kuzoea, kuweza kufikia hiyo momentum, kufikia hiyo physicality anayotaka, lakini at least tumeanza kuona aina ya mchezo ambao anataka kufanya kwa mechi moja tu na kwa session tatu tu za mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya muda timu hiyo ikianza kuzoea mazoezi, akipata lineup yake vizuri, anaweza akafanya vizuri. Where do we go from here? Baada ya mchezo huu nini kinafuata? Tufikirie nini kuhusu Manchester United? Mimi nafikiri mechi moja hatuwezi kumhukumu yeyote kwa mechi moja, lakini ni mechi ambayo imetupa mawazo kadhaa kuhusu Manchester United, lakini pia naamini ni mechi ambayo imempa kocha mwanga wa kuona ni aina ya wachezaji gani alionao na ni aina ya wachezaji gani ambayo angependa kutumia. Nafikiri baada ya muda tutaanza kuona idea nzuri. Akicheza mechi mbili, mechi tatu, ataanza kuona jinsi gani kikosi chake anaweza kukitumia, anaweza kupanga lineup yake kwa namna gani, na nafikiri itamsaidia sana kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kikosi katika pindi zijazo za usoni. Bado ligi ni mbichi, msikate tamaa, bado tuna nafasi kubwa sana kufanya vizuri sababu tumefanya mabadiliko makubwa ya kocha, na hata pointi moja kwa jana pia siwezi kusema ni pointi mbaya sana, lakini tunahitaji kuimprove na nafikiri baada ya muda pia tutafanya vizuri sana. Basi haya ni machache ambayo ningependa kuzungumza kupitia mechi kuhusu mechi ya jana ambayo imechezwa dhidi ya Ipswich, na nimetoa maoni yangu na nimezungumza kile ambacho nimeona kizuri, lakini pia nimezungumza pia kuhusu udhaifu. Hapo chini kwenye comment, karibu tafadhali niandikia maoni yako kuhusu kile ambacho umekiona, kuhusu udhaifu, kuhusu mazuri, na pia unaiona timu hii ikifika wapi baada ya muda fulani. Nitafurahi sana kupokea maoni yako. Nenda kule Instagram, kule X na TikTok pia, tuandikie maoni yako pia kule. Nitafurahi sana kuyapokea. Kwa sasa naomba nikuache na nakutakia wakati mwema.
Dive into the world of sports with United TZA.